Hujawahi kumuona?
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo hata mtoto pia, yani mtoto naye maybe ana akiulizia labda baba hivi,
Kwanza sidhani hata kama anakumbuka. Kwa sababu sijawahi kumsikia ananiulizia hicho kitu.
hajawahi hata kuulizia.
Hajawahi.
Ukisikia neno single mother kwako inakujia nini kichwani kwako?
Si yani nanijia nini kivipi kati kitu inaelekana kama single mother ni mama ambaye anamlea mtoto wake yeye mwenyewe.
Hapitii magumu single mother?
Kama magumu yapo, lakini sasa ni Mungu naye anasaidia. Yani kama mtoto anaenda shule vizuri, mnaishi vizuri, Mungu anakujalia tatu mbili ukosi riski yoyote, mtoto wako anakaa vizuri, hakuna changamoto yoyote.
Haujawahi kuwaza kupitia uimbaji wako ukaandika hata yale maisha yako ambayo umeyapitia kupitia nyimbo?
Ikitokea, lakini kwa sasa hajaitokea. Yes.
Yes. Okay.
Amber, ni siri gani ambayo unayo unatamani utuambie au unatamani uambie Yes.
Siri.
Yaani siri ambayo unayo kuhusu maisha yako ya sanaa ambayo unatamani mashabiki zako wangeijua, lakini unaona da, kwa sasa hivi sio wakati sahihi.
Mimi nafikiri sinaga kifua ndugu yangu. Kwa hiyo siri ningeshaisema. Sina siri yoyote.
Ungeshabutua.
Maana kifua pia siri.
Sawa. Amber, nimesema kwamba of course ikija kwenye issue ya kufanya ngoma ya piano ni moja kati ya watu ambao una switch vizuri kinoma noma, umeelewa? Na sasa hivi tumeona pia muziki wa piano ni muziki ambao unapewa airtime sana, unapewa attention sana na baadhi ya watu, umeelewa? Na mashabiki pia wanapenda muziki wa piano. Ni msanii gani wa kiume ambao unatamani, taja hata wawili au watatu ambao unatamani kufanya nao kazi kwenye piano, ambao unasema kwamba nikiingia nao studio tukifanya kitu ili dude hili?
Damian Soul.
Damian Soul.
Nadhani kwa bongo ni Damian Soul.
Kabisa. Yaani
Damian Soul ni kiboko kabisa.
yeye peke yake.
Noma sana. Ukipata muda msikize Damian Soul.
Na wengine? Okay, sawa. Na wengine kaka zetu ambao wanabaruza baruza huku mjini kwenye piano.
Mimi kwa upande wa piano nimeona Damian Soul. Sasa sijui mwingine nani, labda nimesahau.
Na kwa upande wa kike ambao ungetamani kufanya naye collaboration ya piano?
Labda Zuhura.
Zuchu. Okay, sawa. Zuchu amekupa nafasi bana, ndugu yangu Amber, mimi nina ngoma langu bana, hebu niambie ngoma gani ambayo unalipenda la Zuchu tulifanyia remix. Unahisi unaweza ukafiti vizuri?
Sijui ipi.
Hujui tena.
Ndio najitahidi kuangalia piano.
Sawa bana, kama utakuwa ikumbuki mimi nafikiri itakuwa baadaye baadaye ukikumbuka utatuambia. Lakini pia Amber, kuna story gani kubwa kwenye maisha yako ambayo ilikuumiza vibaya mno ambayo unatamani sisi tuijue?
Kuna video zangu zile zilitoka za muda mrefu, zile video zetu za watu wazima.
Yeah, ndio.
Of course, lakini hivyo, lakini na mimi yani ndio hiyo na nice.
Unajutia mpaka leo hii.
Kujuta kwa sababu watu washasahau, yani hawana muda tena.
Watu washasahau, lakini wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unajutia sana hichi kitu hichi.
Yaani mwenyewe mnikumbusha yeye kwa sababu mwenyewe nishasahau.
Ulikuwa ushasahau, yani ushaondoka huko.
Yaani nishatoka kwenye ulimwengu tena.
Yeah, okay.
Kwa sababu hata sasa hivi sidhani kama kuna mtu anaye. Ni vitu vya zamani ambavyo
Na mimi sitaki kuiulizia kwa sababu ushasahau.
nishasahau kabisa.
Sitaki kuendelea kuuliza hayo maswali kukupeleka huko, nitakuwa nakutoa pia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli. Unene
Yeah. Sawa. Na Amber, huu ni mwaka 2026, tumetoka mwaka 2025, si ndio? Plani zako za mwaka huu 2026 kwenye upande wa production ni zipi?
Kufanya tu nyimbo kali, hit song. Mungu anijalie tu niwe na afya njema.
Ndio.
Pia na mashabiki zangu tu wakae tu wanisupport, ndio plan zangu.
Kabisa.
Of course.
Okay, basi sawa, kama jinsi tulivyokuwa nawaambia kwamba tutakuja kupiga interview na ndugu yetu hapa Amber Lulu, na of course tumeweza kuzungumza naye, lakini pia kama utakuwa una swali ambalo utakuwa unahisi unataka mimi nikuulize, mimi kwamba nimuulize kwa niaba yako, unaweza ukaja ukanitumia swali lako hapa kwenye upande wa comment section kwenye upande wa YouTube kule za Kasaco Media, and then mimi yes, baadaye baadaye hivi nikija nitakuja kusoma swali ambalo utakuwa umetuandikia. This time around tuvute pumzi dakika 2, then tukirejea tunaendelea, si ndivyo?
Yes.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. On your knees. Get over here.